Namkabidhi mkuki sasa kama alama ya ushindi. Jamani, mashujaa wote wao wanapewa alama hii. Hii ni alama ya nyanda za juu kusini. Lakini sasa atakabidhiwa mboga kwa ajili ya kurutubisha afya yake. Jamani, haya ndio wazee wa nyanda za juu kusini.
Mambo mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu leo utaongea na watu wa Makambako hapa, ndiyo mwenyekiti, watu wakusikilize, tunaomba utusaidie hizi kero Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukitoka hapa kuongea na jamii hii ya watu wa Makambako, basi tuelekee kwenye ofisi mpya kabisa ya kisasa eneo la Makatani, uweze kutukagulia ujenzi, uweze kutusaidia nawe kidogo pale kwenye ujenzi wa ofisi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Karibu jimbo la Makambako. Wana Makambako hawa waliopo hapa, kwa kuungana na mimi tulitoa sababu za msingi za kumpumzisha Japipo Deo Sanga kwenye jimbo hili kwa sababu ametuchelewesha sana. Sababu ambazo tulitoa, amekuwa diwani miaka 5, amekuwa mbunge miaka 10 na sasa nenda 15. Tulimwambia kwa namna yoyote ile hauna hata thamani ya kusalimiwa barabarani kwa sababu umewachelewesha wananchi maendeleo yao. Wafanyabiashara hapa wanalia na makadirio ya kodi. TRA imekuwa ni shida. Yeye yuko busy na mambo yake, yuko busy na mambo yake. Watu wamekuwa wanapewa makadirio ya kodi, wanaambiwa, lakini yeye yupo tu tumagoti, as if kama sisi wote ni mambumbumbu. Na Makambako hatua hiyo tulishavuka. Tulikupa thamani ya kuwa mbunge, hakuwa na ofisi ya kuhudumia wananchi hawa, hakuwa na ofisi. Nimepiga kelele sasa hivi nasikia amejibanza ofisi moja wapo ya halmashauri pale, baada ya kupiga kelele. Japipo huyu kwa nyakati tofauti, yeye ni shuhuda. Jimbo hili ni watu wa kilimo. Tanzania nzima kuna mawakala wakubwa 33 tu hawajalipwa fedha zao za ruzuku ya serikali kutokea mwaka jana mwezi wa 8, wamekuja kulipa mwezi wa kwanza. Yeye yupo tu, hachukui hatua. Mbolea zinatolewa kwa foleni, mbolea zinatolewa kwa kupangiwa idadi, wakati mafuta tu ya mafuta ukienda sheli unanunua kulingana na kiwazo, kulingana na kiwango chako unachohitaji. Niliwaambia Watanzania, niliwaambia wana Makambako, njia pekee tuendelee kushikamana kwa namna yoyote ile, kwa sababu Chadema ina sera thabiti kupitia mwenyekiti wetu yuko hapa. Chama hiki kimepita kwenye magumu, kimeendelea kuwa mjadala mkubwa, hatimaye sasa nyi wenyewe ni washuhuda. Jemedari wa siasa mbili kila baada ya miezi mitatu hajawahi kusoma mapato na matumizi wa Tanzania. Tupo, naomba tuungane nyie. Huyu mtu hafai, hafai. Nilizungumza kwenye mikutano yote, tunahitaji kuweka uwazi dhidi ya fedha hizo. Ni fedha za vijana, ni fedha kwa kina mama, ni fedha kwa maendeleo ya kila kata. Niliwaambia nendeni mkaulize madiwani wa CCM, mgao wetu wa kata yetu uko wapi? Ndugu zangu wana Makambako, tulisema tunahitaji kumpumzisha Japipo, si kwa sababu nini? Japipo huyu jana kwa sababu ya mvua, mtoto Lilian Kibiki ametaka kupata madhara ya kuondoka kumuondoa uhai eneo la TRA hapa kwa sababu ya kusombwa na maji. Unajiuliza, yeye yupo barabara za kutoka Ngamanga kuja Makambako, barabara kutoka Kitandililo, barabara kutoka Mloa, barabara kutoka Mahongole, kila siku Zinatengenezwa na ni za mchongo, wanakula hela bure, mkurugenzi yupo. Kifusi kinachukuliwa cha pembeni, kinawekwa barabarani, kinasawazisha, mvua inapitia. Na ni mkakati, na wala chini hajachimbua. Lakini sisi tupo tu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, jimbo hili la Makambako, jambo lingine ambalo ni kubwa sana, tuna zaidi ya miaka 18 soko la kidunia ilikuwa liko hapa, wote tunalifahamu liko sehemu gani? Mbunge huyu yupo anajua kuna soko la kimataifa hapa, kwa sababu ni junction ya kwenda nchi ya Zambia, boda Tunduma, ni boda ya kwenda Songea na boda ya Msumbiji na Malawi kule. Lakini jamaa afikirii kwamba hiyo ni fursa sisi kwa sisi wana Makambako. Yupo tu, alafu na sisi tunamshangaa mshangaa. Please niwaombe wana Makambako, tuendeleze tulipoishia. Mna kumbukumbu sahihi, mna kumbukumbu sahihi. Mlipiga kura kwa wingi na mimi nawashukuru, lakini na mnajua taswira ya kutosha kwamba walipiga magoti hapa. Naomba niwaambie, hatua tuliyoweza kuifikia, hatua tuliyoweza kuifikia ni kuongeza spidi nyingine ili tupate kwenda mbele, kwa sababu leo ni bashraf. Naomba nimalizie, tutakutana kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, tuzungumze ya kina kuhusu stendi zetu, tuzungumze ya kina kuhusu vyuo vya ufundi Makambako, tuzungumze mambo ya msingi.
Sasa asubuhi tuko kwenye ziara, tuna kama wiki, na tukasema tutafute hata saluni tunyoe ndevu angalau tupendeze. Tukatembea tukatafuta saluni tukapata moja hapo. Tunaingia tunakaa tu, umeme ukaenda. Yule kijana amekosa hela. Nasema tu hivi, nawapa mfano. Shida ni kwamba Watanzania CCM wametuingiza kwenye matatizo mpaka tumezoea. Matatizo yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Ulale kwenye giza mwezi mmoja, wewe unaona kawaida tu. Ukose maji, wewe unaona kawaida tu. Watoto wakae chini, nyie mnaona kawaida tu. Hivi vitu nyie mkibebwa hapa leo mkapelekwa Marekani, mkae mwezi mmoja, muone jinsi serikali yao inawajibika kutengeneza maisha yao. Mkirudi hapa mtaondoa serikali ya CCM madarakani siku hiyo hiyo. Kila kona ya Tanzania tumeenda, watu wanalia maji, miaka 60 ya uhuru, na nyie mnakosa maji na mnaona kawaida tu. Wajibisheni hii serikali kuiondoa madarakani kwenye uchaguzi unaokuja. Asanteni sana.